Hiyo nakufundisha lede, manake unatakiwa ujue mke wangu, sio una mimba tu unakaa unapooza pooza. Ukienda za kiemu kule kia kama umeenda kutema mate. Sio unawatesa manesi bwana. Onesha wewe, unatakiwa uoneshe uwezo. Asante. Umeona hiyo? Unaona uwezo huo?
Muoneshe, muoneshe, muoneshe mazoezi.
Ah, nenda kacheze wewe sasa, ingia kati. Umesha wewe cheza wewe sasa, nataka tukue uoneshe wajawazito wote wakazi wa Chamazi kwa Mfindi wana uwezo. Kaa hapo, ehe. Eh. Unatakiwa usibane hapa sasa, sogea mbele kidogo, ehe. Rusha. Asante.
Asa mbona unajificha? Nenda kule uendelee kufanya mazoezi.
Wewe ingia kati ufanye mazoezi wewe, unataka kuja kuchelewesha sisi wewe.
Nenda.
Wewe unajitahidi, jitahidi baba, jitahidi.
Mjomba angalia bwana, sijifungulie hapo.
Hawezi kuzaa hapa huyu. Unatakiwa ujikaze, unatakiwa ujikaze ili mradi hata ukienda leba ukawii, ukienda leba ukawii. Sasa unajilegeza nini?
Bwana mjomba angalia sije kuzalia hapa huyu.
Azai hapa huyo.
Umemuona lakini hali yake?
Mimi mimba zangu zote mtu azalii nyumbani. Wewe unatakiwa ujitahidi na kupa mazoezi kwa faida yako hii. Nakupa mazoezi kwa nini?
Mjomba bwana, mwangalia hali yake huyu.
Halo mbaya.
Fanya mazoezi, nataka ukienda kule usikawie kama umeenda kutema mate. Nataka wakazi wa Chamazi kwa Mfindi wajulikane kama wana uwezo wa kujifungua bila tabu za kiemu.
Ndo huyu huyu aliyenikaba. Nina uhakika 100%. Umkofia na umshati. Yaani hivi hivi, sijakosea hata kidogo.
Alichokuibia labda nini na nini?
Ehe, hapo hapo mwenyekiti. Kaniibia pochi, kaniibia simu, kaniibia na saa, na kwenye pochi palikuwa na hela 50,000.
Na vina thamani ya shilingi ngapi?
Mwenyekiti msubiri kwanza. Unaulizia thamani kwenye wizi? Huyu tayari ameiba na mwizi anachomwa moto. Halafu mwenyekiti, wewe ulikuwa unatetea sana tu hivi vitu. Umeona leo?